E bwana, wengi wanasema Marioo huyu Omari Mwanga kutoka pale Bad Nation ndiye mfalme, ndiye king wa Bongo Flava kwa hivi sasa, kutokana na vile ambavyo amekuwa akitoa vibao kadhaa, alikuwa akitoa nyimbo kadhaa ambazo zimekuwa zikibamba kweli kweli, zilikuwa zikisumbua sana huko kwenye mitandao ya kijamii, vitu kama hivyo. Bwana Marioo tunafahamu ameweza kutoa kipindi cha nyuma kidogo nyimbo ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la Tete, na nyimbo ambayo ilisumbua sana, ilisumbua mno, nyimbo ilikaa trending kwa muda mrefu sana, watu wakawa wanajiuliza kwani wasanii wengine hawapo waweze kumshusha Marioo hapo trending, lakini sio kweli. Watu walikuwa wanaweza kutoa nyimbo lakini walikuwa wanashindwa kumshusha kutokana na vile ambavyo ile nyimbo ilikuwa kali, yani ilikuwa hit song kwa kiwango cha hali ya juu. Hivyo basi kushuka pale kwenye trending ilikuwa ni ngumu sana. Marioo hakuishia hapo tu, alikuja kutoa nyimbo nyingine ambayo inakwenda kwa jina la HaHaHa, lakini kwenye hiyo nyimbo bwana aliweza kuwadhihirisha watu kwamba yeye ndiye king, yeye ndiye mfalme wa Bongo Flava kwa hivi sasa, kwa sababu kupitia ile video yake ya hiyo nyimbo, mwanzo kabisa video inaanza alionekana mtu ambaye anasoma magazeti, lakini kwenye magazeti ziliweza kuchapishwa habari za wasanii ambao ni A-list hapa Tanzania. Ukiachana na Marioo, alikuwepo kina Diamond Platnumz, kina Alikiba, kina Harmonize, kina Rayvanny, watu kama hao tunafahamu ndiye ma A-list artist in Tanzania, watu ambao kwenye top 5 pale lazima uwaweke, hawawezi kukosekana hata siku moja, kutokana na vile wana uwezo mkubwa sana na wana mashabiki wengi kwenye upande wa muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania. Lakini Marioo, mwanzo wa video hii alionekana mtu anasoma magazeti, yeye mwenyewe anasoma magazeti na hatimaye basi yale magazeti aliweza kuwatupa. Na baada ya hiyo scene tu tuliona Marioo akiwa anavishwa crown. Hii ni dhahiri kwamba wale wasanii wote ambao walikuwa wanasoma kwenye magazeti wameshakuwa outdated, kwa sababu tunafahamu gazeti linataga habari za jana, sio za leo. Ndio maana maanake alimaanisha kwamba wale wasanii ni watu ambao wamepitwa outdated, au hata kama hajawa outdated, ni wasanii ambao kwa hivi sasa hawamfikii hata kidogo. Ndio maana tuliweza kumuona anavalishwa crown, aliweza kuvalishwa kofia ya kifalme. Hii ni dhahiri kwamba anajidhihirisha kwamba yeye hakuna wa kumgusa, hakuna wa kumfikia hata kidogo. Na tumeona vile ambavyo hiyo nyimbo yake ya HaHaHa hadi sasa hivi ninavyokuambia imekuwa trending. Tangu imeweza kutoka tu mpaka sasa hamna mtu ambaye ameweza kumshusha Marioo pale trending, ambaye alikuwa ni namba 1 kabisa YouTube, hata streamers huko Audiomack, Boomplay na kwingineko kote Spotify amekuwa akiongoza. Hii ni dhahiri kwamba huyu ndiye mfalme mpya, ndiye king wa Bongo Flava kwa hivi sasa, hamna wa kumgusa kabisa. Ukiachana na hivyo, Marioo amekuwa ni msanii ambaye anatoa back to back sana. Anatoa nyimbo anakaa kidogo, anatoa tena nyimbo nyingine, lakini hizo nyimbo zilikuwa hazidodi, zimekuwa hazidodi kabisa. Ni nyimbo zimekuwa zikipokelewa kwa uzuri, licha kwamba anatoa nyimbo mfululizo lakini bado zinapokelewa. Hii inaonyesha dhahiri ana uwezo wake mkubwa wa kuweza kudeliver nyimbo nzuri kwa mashabiki, ndio maana anaweza kupendezwa nazo. Lakini ukiachana na hilo, mimi nahisi Marioo ni kutokana na uwezo wake mkubwa wa kufanyaje, wa kuweza kubuni sauti. Ana uimbaji fulani hivi ambao unawavutia wengi sana, anaimba kama hataki hivi, lakini ni uimbaji ambao unawavutia walio wengi sana, that's why anakaa pale. Lakini pia kwenye uandishi, kwenye production, lakini Marioo pia ni mtu ambaye hana zile kiki ambazo sio za maana, hana kutengeneza pengine ugomvi na wasanii wenzake, vitu kama hivyo. Ndio maana ana show love, ni mtu ambaye anakuwa appreciated hata na wasanii wenzake. Hivyo basi kazi zake zinakuwa zinaenda kwa uzuri kabisa, kwa sababu nafahamu bifu za hapa na pale zinaweza zikachochea msanii kuweza kuongeza mashabiki au kupunguza mashabiki, lakini Marioo amekuwa ni mtu ambaye hayo mambo hana kabisa. That's why amekuwa ni mtu ambaye anapendwa na watu wengi sana. Tumeona ukiachana hiyo nyimbo ya HaHaHa, ameweza kutoa nyimbo ambayo inakwenda kwa jina la Mvua. Hiyo nyimbo bana pia imekuwa trending namba 2, maana yake ile ya HaHaHa imekuwa namba 1, hii ya Mvua imekuwa namba 2. Tumeona vile ambavyo ameweza kumsifia mke wake huyo Paula, vile ambavyo ameweza kuumbika kwa uzuri kabisa, ameweza kuwasifu wazazi, vitu kama hivyo. Ni nyimbo ambayo imeweza kushika trending namba 2 huko YouTube, lakini Spotify sio haba. Huko Spotify pia imeweza kukimbiza sana, kukimbiza mno, imewatupa mbali sana wasanii hao wengine kama kina Diamond Platnumz, wametupwa mbali sana mbali, kina Harmonize wameweza kutupwa mbali. Hii ni dhahiri kwamba Marioo ndiyo mfalme mpya, ndiye king wa muziki wa Bongo Flava kwa hivi sasa. Bwana, maoni gani juu ya hili? Make sure drop comment yako chini ya video hii ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini kusii tu, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, make sure unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo tutakuwa nikukuwekea hapa kila itwapo leo hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Asante sana na uwe na wakati mema. Kwa heri.